Bwana, ni asubuhi na mapema hapa tuko hapa kwa mafundi hapa wa magari. Gari yako ikiharibika wewe njoo Sudani hapa utakutana na washikaji ambao wataalamu wa kunyosa, si ndio wananyosha?
Kunyosha, kupiga rangi, makenika, umeme, kila kitu. Gari kija hapa imeisha mzima, inakuja mbovu, inatoka hapa mpya.
Hapa kwa nzima hapa. Hiki kijiwe kinaitwaje? Ndio kijiwe Nongwa amesema.
Kijiwe Nongwa hichi.
Kwa nini Nongwa?
Nongwa hapa kwa sababu kuna mchakato kila aina. Ukifika hapa shida yako yote ukija nayo hapa inaisha.
Inaisha.
Ndio kijiwe Nongwa hapa.
Bwana, kuna harakati zinazoendelea sasa hivi za usajili. Saido Ntibazonkiza anatoka huku anakwenda huku, lakini zipo taarifa wanasema huenda akajiunga na Simba Sports Club. Alikuwa Yanga pale na juzi tumemshuhudia akicheza dhidi ya taifa la Cameroon, yeye akichezea Burundi. Wewe unasemaje? Saido anafaa kucheza Simba?
Sasa leo bwana, kwa sababu mimi mshabiki wa Yanga.
Ah, wewe Yanga Afrika.
Mimi Yanga Afrika. Na kama Yanga
Kwanza kuondoka vipi, umeridhika?
kuondoka kwake sio nimelizika, lakini kiupande kidogo sio sana kwa sababu moja.
Nipe swali.
Kwa sababu Saido katika ushindi wa Yanga unavyoona mpaka sasa hivi kuna kuchukua ubingwa ni asilimia kama 75 au 60.
Kahusika.
Kahusika sana mchango wake.
Sawa.
Sawa? Na yule bwana toka mwanzo huko nyuma alikuwa mchezaji mzuri, lakini baada ya kuwa Yakuba yupo kwenye fomu kidogo, alikuwa na utovu wa nidhamu kidogo kwa nyuma, akaachwa pembeni. Lakini baada ya Yakuba kupata injury akaonyesha kuonekana kwamba mimi hata mkilipanga nipo sawa kucheza mpira, nipo vizuri. Ndio akaja kujirekebisha pale na nini na nini mpaka sasa hivi imekuwa vile. Lakini kiundani kurudi nyuma kidogo kidogo naona matatizo kidogo kiufundi na mazingira yake aliyokuwa nayo.
Kwa hiyo kuachwa ni sawa wewe unavyoona.
Kuacha ni sawa. Kwa binafsi yangu mimi kuacha ni sawa.
Wewe unawapongeza viongozi.
Pongezi vizuri sana.
Sasa anaelekea Simba Sports.
Hiyo uono wao, kwa sababu siku zote tunajua sisi tupo pacha Simba na Yanga. Huyu akiwa mbovu, wengine mwana mzima. Huyu akiwa mwana mzima, huyu mbovu. Na inapokuwa sana kwamba inapokuwa Yanga au Simba. Simba kwa vizuri sana, mchezaji kama cha Simba, Yanga mwana mzuri. Au Yanga kwa vizuri sana kwa sababu Simba zinafanyaje? Inachuja, anachukuliwa huko anaenda huko. Na hiyo ni kawaida. Hiyo kawaida sana. Sisi tumemchoka, hatufai na pale sasa hivi ana namba kwa sababu kuna usajili mkubwa unafanyika wa kimataifa.
Nani anakuja hapo?
Kuna Aziz Ki, kuna
Wakina Aziz Ki. Mtamweza Aziz Ki, dau lake simesikia masuala ya bilioni 1 huko.
tusha bwana ameshakuja hapa Bongo, kasha saini na mtu watu tumempandeka akapumzika kidogo, mambo yote yameisha.
Wewe umemuona na saini?
Vyombo vya habari vipo na lisemalo limo na kama alipo lipo njiani.
Lisemwalo lipo, kama lipo liko njiani. Mambo vipi?
Ah, safi.
Uko poa?
Fresh.
Bwana, una tetesi za usajili. Wewe kwanza timu gani kwanza?
Mimi Yanga Afrika.
Wewe Yanga Afrika.
Naam.
Ni mchezaji gani ambaye unatamani sana kumuona anavaa jezi ya Yanga msimu ujao?
Kama sasa hivi pala manake Mayele inabidi abaki.
Mayele baki.
Nafasi ya Saido manake apatikane mtu pale mbele. Na kama Faisali manake pale asiondoke.
Saido. Faisal naye baki.
Na kama nyuma Juma Shabani, Kibwana Shomari pale wabaki, kuna Jobu, kuna Bakari Nondo Mwamnyeto, kuna Bangala.
Ndio. Yaani unachoshauri uongozi wako kwamba kikosi kizima kibaki.
Yani pale kikosi pale sio kizima kibaki. Pale kuna Chiko, kuna Ngushi, wao kuna Moloko.
Au wakuondoka. Chiko, kuna Ngushi Crispin, kuna Moroko.
Moroko.
Kuna Moloko wale wote.
Hadi Moroko anataka aondoke. Kwa nini Moroko aondoke?
Yule uchezaji wake tofauti na ile namba alikuwa nayo pale, anatakiwa winga namba 7. Kama kipindi cha kama msimu uliopita alikuwa Kisinda au Simon Msuva, pale namba ile ndo anaiweza.
Wewe. Kwa yule aondoke zake.
Wale waondoke wote.
Yule Moroko sawa, alivyoanza kuja tu hapa akaonyesha kwamba mimi naweza kucheza mpira na namba naweza kufanyaje kuibaki, yani hii namba kuchukua kuimudu kwa yeye kama yeye namba.
Kuimudu.
Lakini alipokuja kutokea injury kidogo hapa kachuja, na bado yani alivyochuja kujirudisha kwenye fomu tena vile imeshakuwa ngumu.
Inakuwa ngumu sana.
Alafu isitoshe kwamba sisi tunachoangalia si matokeo. Sisi tuangalie mchezaji bwana amechuja, alafu baadaye tumsikilizie mpaka inapofikia akae sawa ni sasa aingie mchezaji aperform tupate matokeo, mambo yaende mbele.
Matokeo. Inakuwa
Kama hajifomu vizuri atuachie watu wengine kama ile nafasi, sisi tusonge mbele. Sisi tunataka ubingwa.
Mimi nataka ubingwa. Kwani ubingwa bado?
Bado yani ubingwa bado, japo nazungumziwa bado, yani nanukia kabisa.
Unanukia ila bado.
Lakini bado.
Wewe mtu wa mpira wewe bado.
Bado ubingwa bado.
Bana, mambo vipi? Hebu sogea karibu kwanza.
Ah, fresh.
Kuna wakati ulikuwa unasema Saido Ntibazonkiza ni vizuri sana kucheza Simba Sports Club. Wewe ni mnyama?
Mimi ni mnyama mwanangu.
Hebu sogea mbele hapo tuongee, hebu sogea mbele hapo tuambie. Kwa nini Saido Ntibazonkiza anafaa kuchezea Simba? Mambo vipi?
Ah, fresh. Mimi naitwa Alidi.
Unaitwa nani? Alidi, wewe umesema Saido anafaa sana Simba kwa sababu gani?
Ah, yule ni mchezaji mzuri yule, akija pale Simba ataperform vizuri, atapata namba. Umeona eh?
Yule ni mchezaji mzuri tu kusema hivyo.
Wewe unafikiri nani anaweza akakaa benchi Saido acheze?
Pale Saido hawezi kucheza, hawezi kukaa benchi pale. Hawezi kukaa benchi. Labda alete nani utovu wa nidhamu ndo atakayesugua benchi.
Wewe unafikiri kwa ana utovu wa nidhamu kweli?
Akileta utovu wa nidhamu, akimwonyesha kocha nani mazoezini vizuri, ataperform, ataingizwa uwanjani.
Mambo vipi bro?
Fresh kama kawaida.
Uko fresh kabisa? Wewe Msimbazi au?
Ni Simba Sport Club.
Wewe Simba Sports. Ubingwa mshakosa.
Ubingwa ni kweli tushakosa, hata kama mechi bado tutajipanga mwakani kwa sababu sisi wenyewe tulichukua, zamu yetu wenzetu wacha wachukue.
Wewe unafikiri kwa nini mmekosa ubingwa msimu huu?
Ni wachezaji kuchoka kwa sababu tumetumia wachezaji asilimia nyingi ni wale wale waliotumika, pia wengine wameongezeka, lakini ndivyo hivyo tu kwa sababu sisi tushachukua sana, zamu ya wenzetu wacha wachukue na sisi tumelizika.
Kwa na wao wacha wachukue miaka 4 kama nyinyi.
Kuhusu kwa miaka 4 haiwezekani.
Kwa nini siwezekani? Nyinyi mbona nyinyi mliweza miaka 4?
Kuhusu kwa miaka kipindi sisi tunaweza kuchukua miaka 4, mipango ilikuwa mizuri.
Mipango ilikuwa mizuri.
Mipango ilikuwa mizuri, wenzetu kidogo mipango yao ilikuwa hafifu. Ila kwa sasa hivi tumekutana wao mipango yao wameiweka sawa na si mipango yetu haijaporomoka, mipango yetu ni ile ile. Kwa kuchukua mara 4 mfululizo haiwezekani kama sisi.
Sasa uone kama hapa sasa ndio itakuwa mtihani mkubwa sana hapa kwa sababu wao mipango yao imekaa sawa hapa.
Mtihani huwezi kuwa mkubwa hata kwetu sisi haujaharibika sana. Ni watu wapo kwa sababu umeongezeka, baadhi ya watu wameongezeka, washacheza msimu na washaona bwana ligi inaenda hivi, mambo yanaenda hivi. Kwa tukikaa nao msimu ujao na wachezaji wengine tukawaongeza, mambo yanaenda fresh.
Unafikiri mchezaji gani anatakiwa sasa pale aongezeke Simba Sports? Mambo atakuwa shega.
Mchezaji wa kuongezeka Simba Sport, kwanza swala la kusema Saido Ntibazonkiza kuja kucheza Simba Sport, mimi naona swala hilo haliwezekani.
Wewe, kwa nini? Kwa nini?
Kwa sababu vifaa tunavyoleta sisi, kwanza tuna imani vipenzi vya wana Simba, Jose Luis Miquissone come back.
Anarudi. Come back.
Kwa mtu anayerudi, yani sawa sana kusema kwa mipira ya wenzetu kusema bwana yule wa kocha wa Real Madrid Carlo Ancelotti in the back. Kwa amerudi na wamechukua nini? Wamechukua UEFA Champions League.
Amechukua kombe.
Kwa sisi tuna imani kabisa kipenzi cha wana Simba Luis Jose Miquissone anarudi upande Jose Luis Miquissone, na kuna mtu wa kuitwa bwana nani yule achana Moses Phiri, tulicheza Taifa Stars tulicheza na mechi ya kwanza bwana wale Niger wale kina nani yule Adebayor.
Adebayor.
Kwa
Taarifa zimetoka jana, msemaji wenu amesema kwamba yule hawezi kuja. Imeshindikana.
wasemaji na ngoja nikwambie wasemaji wa wana Simba na wasemaji wa wana Yanga mambo mengi wanaongea na kutendeka hayatende.
Lakini hawajui.
Mfano na kunukuu msemo ulikuwa mwaka jana. Mwaka jana kuna wasemaji wa Yanga na kuna viongozi wa Yanga walishawahi kutamka kusema bwana, kuambia wana spoti bwana, msimu huu ubingwa si lazima tuchukue, na walikosa.
Walikosa.
Kwa huyo msemaji wetu kusema masuala ya Adebayor hawezi kuja, sisi imani ya kuja ipo.
Kwamba hawezi kuja, kwa ni uongo.
Imani ya kuja ipo.
Kwa hiyo pale kaongopa yule.
Kuja yani hata kama yeye yupo kule kwenye makao makuu ya Simba, Simba na Yanga tunazijua wenyewe.
Lakini
Mashabiki tunajua masuala ya Simba na Yanga ipo hivi, ipo hivi, ipo hivi. Unaona, kwa hata Morrison alikuwa Yanga kule, mwisho wa siku tukaonekana wapi? Akaonekana Simba Sport. Kwa hiyo masuala sisi ya Adebayor imani tunayo.
Bado mnamtaka na atakuja.
Takuja kwa vyovyote vile.
Kwa Ahmed Ally muongo.
Sasa masuala ya kunipeleka huko sasa.
Ngoja.
Sio kamkataa huyo.
Kama msemaji mwenyewe kasema hawezi kuja, alafu huyu yupo kama sisi wa mtaani, hiyo ni ngumu.
Gumu kumwamini.
Hawezi kuja.
Wewe unaitwa nani? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ali.
Beto unaitwa nani?
Marukuki.
Bwana, hapa ni Kijiwe Nongwa na tumeweza kuzungumza na mafundi wa magari kama ambavyo wamekwambia wenyewe, ukileta mbovu inaondoka nzima hapa, wananyoosha, wanapaka rangi na kila kitu kinafanyika hapa. Mimi nimefurahi na nimefurahishwa kuzungumza na wadau na wanangu hapa Kijiwe Nongwa hapa Sudani, na tumechambua yale machache ambayo tulikuwa nayo, lakini kubwa zaidi wewe ni kutazama channel yetu, kusubscribe na kuendelea kuwa nasi kila siku. Achia comment yako hapa chini, sisi tutasoma nayo. Majina yangu naitwa David Felician, lakini niko na mwenzangu Adam Almasi, wote tukihakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Tukutane wakati mwingine masuala ya usajili. Shukrani.
Dorcas Company Limited ni kampuni inayojihusisha na vifaa vya ujenzi. Dorcas Company Limited tunadili na hardware, sanitary, gypsum material. Pia tunadili na vitu vya decorations kwenye nyumba yako. Dorcas Company Limited tunauza wallpaper, Rangi za aina zote na vitu vyote vinavyohusika kwenye nyumba yako. Ukitaja Dorcas, unaweza kujenga na sisi tangu mwanzo wa nyumba mpaka mwisho. Tunapatikana Dodoma mjini, Kisasa, karibu na shule ya msingi Kisasa. Pia tunapatikana uwanja wa Jamhuri Dodoma. Tunatazamana na geti namba 5. Kwa mawasiliano zaidi, tupigie kwa simu namba 0743 188292 au 0713 467756. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook Dorcas Company Limited, Instagram Dorcas Company Limited. Dorcas Company Limited, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.